Unasema unamcha Mungu na unajaza vitu vya wizi kwenye biashara zako, hutapata kibali. Kaini aliambiwa ukifanya vema utapata kibali. Usinunue vitu ovyo ovyo ambavyo hujui asili yake vinatoka wapi, kwa sababu wakati mwingine shetani anatuwekea mitego hiyo, tuone gharama ya shilingi 10,000 iliyozidi kwenye halali ni kubwa, tununue kwenye biashara ambayo sio halali, alafu hatimaye utapata mapigo yatakayochukua hizo 10,000 mara milioni 1. Uchaji wa Mungu wa kweli unapaswa uonyeshwe kwa familia yako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa mchungaji wako, kwa jamii yako. Uonyeshe uchaji wa Mungu. Na tukiwa na watu wanamcha Mungu kiasi hicho, kanisa liteseke. Wala utasikia migogoro ya ndoa, wala manunguniko, wala misemo, kwa sababu watu wanamcha Mungu. Ndio maana ukisoma Mambo ya Nyakati, ile inasema wale watu waliotunza hazina hawakuhesabiwa vile vitu, kwa sababu walikuwa wacha Mungu. Sisi hatuhangaiki na waweka hela yetu hapa, hatuhangaiki. Wakituambia tusipe shilingi 10,000 tunajua wanamcha Mungu. Wakituambia kuna shilingi 5,000 hatuhangaiki. Lakini sasa uwe na watu ambao hawamchi Mungu, inabidi mpigiane hesabu kila wakati, na utakuja kugundua baadaye kweli anakupiga. Someni maandiko. Ukipata wafanyakazi wacha Mungu, hata usipohesabia vitu, hasara hutapata. Lakini wale wanaomcha Mungu tu kuja kuimba kanisani, yena yena, hao wakija kwenye biashara yako wanaiba mwanzo mwisho. Tena wanaiba wanatia huku chini huku kwenye uzazi, huku ndio kinawekwa vitu. Sasa anajua utampapasa mpaka huko, na ukitaka kumpapasa atajifanya nasikia vibaya. Umche Mungu kwenye maeneo yote na Mungu atakupa kibali. Sema amina.